Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Inaonyesha vikosi vya timu zote mbili, Simba na Yanga, ambao leo hii wanashuka dimbani, na limeweza kudokeza kikosi hichi ambacho kinaweza kupewa kipaumbele kuweza kuanza. Na tukianza na kikosi cha Simba kikiwa chini ya kocha Robertinho mwenye umri wa miaka 63, Brazil huyu, wakitumia mfumo wa 4-2-3-1, nambari 1 akikaa Ali Salim akitokea Tanzania, nambari 2 akikaa Shomari Kapombe akitokea Tanzania, nambari 3 akikaa Noki Nonga Baka Varane akitokea Kongo, huku nambari 4 akikaa Maloni akitokea kule nchini Mali, nambari 6, nambari 5 akikaa Shomari Kapombe akitokea kule Tanzania, nambari 6 akikaa Mzamiru Yassin, huku nambari 7 akikaa Kanute, nambari 8 akikaa Chama, nambari 9 akikaa Jean Baleke, nambari 10 akikaa Kibu Dennis pamoja na Onana. Hicho ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na katika upande wa kikosi cha Yanga Afrika, mfumo ambao wao wanaotumia ni 4-2-3-1, kikiwa kipo chini ya kocha Gamondi mwenye umri wa miaka 56, raia wa Argentina huyu. Nambari 1 Igorini akikaa Diarra, lakini pia atakuwepo Lomalisa pamoja na Baka, pasipo kumsahau Mwamnyeto pamoja na mchezaji kabisa huyu ambaye ni Koklas, ambaye ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, pasipo kumsahau Faridi Musa yupo katika kikosi cha kwanza Ucho, Mudathir Yahya Moloko, Max Mpia pamoja na Msonda ambaye atacheza nafasi ambayo alikuwa akicheza Fiston Kalala Mayele. Hicho ndio kikosi ambacho gazeti la Mwanaspoti limeweza kukitabiri kuweza kuanza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Simba Sport Club wakikutana na Yanga Afrika katika mchezo ambao utachezwa majira saa 1 kamili pale kunako uwanja wa Mkwakwani Tanga, ngao ya jamii fainali ikiwakutanishwa kwa mara ya kwanza Simba na Yanga katika uwanja wa Mkwakwani.